Yaliyofichwa ni mengi kwenye kichaka nyuma ya kioo.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa.
Da, ona mtoto mzuri kama huyu, mi naanzaje kumwacha? Kwa mfano, siwezi nikakubali, huyu lazima mi niruke naye. Yaani leo mbuzi katua buchani mwenyewe tu. Mtoto kama huyu unamwachaje? Ona alivyokuwa mzuri, kama yuko peke yake hapa duniani. Unamwachaje mtoto mzuri kama huyu? Usije kujichanganya, huo ni uzuri wa bure tu. Kumbuka kuna maradhi. Tena wadada wazuri kama hawa utakuta ndani wana UTI, magono, kaswende, yani vogoro vogoro. We ni simba uliyezaliwa porini, kamwe swala hawezi kupita mbele ya macho yako. We mchukue tu huyu, asije kuwa chanzo cha kuharibu maisha yako. Alafu kumbuka ulipotoka, umeacha wazazi wanakutegemea. Acha ujinga wewe, chukua kifaa hicho. Cheki mtoto alivyokuwa mweupe. Mtoto mweupe paka nywele, yaani kaumbwa kaumbika. Hebu kula hivyo vitu, kula nyama. Unafeli wapi wewe? Ah!
Yaliyofichwa ni mengi kwenye kichaka nyuma ya kioo. We huwezi tizama na ukaona nyuma ya kioo. Ni kwa nguvu ya Mungu waweza ona nyuma ya kioo, maana sio rahisi upeo macho yako nyuma ya kioo.
Na kuthibitishia tu, ukija kujichanganya kumtongoza huyu mwanamke utakuja kuharibu fomula yako yote ya maisha. Kuna vitu vingine vikupitiege, sio kila unachokiona basi ukaona kinakufaa. Mbona mnanichanganya nyie? Yaani sijui nimsikilize yupi niache yupi.
Ah. We vipi kwani umedata au?